Tuanzie kaunti ya Mombasa ambapo sherehe za mashujaa ziliandaliwa katika bustani ya Mama Ngina. Wakazi wametakiwa kujiepusha na uhalifu huku magenge ya wahalifu ambayo yamekuwa yakihangaisha wakazi yakionywa vikali. Kadhalika, wakazi wametakiwa kuzingatia vigezo vya kudhibiti COVID-19 wakati huu ambapo taifa linakumbwa na kinachodaiwa kuwa wingu la pili la maambukizi, huku idadi ya maambukizi Mombasa ikiongezeka. Huko Pokot Magharibi, sherehe zilifanyika katika uwanja wa Makutano. Ujumbe wa amani ulitawala hotuba za viongozi mbalimbali waliozungumza. Wanasiasa wametakiwa kukoma siasa na kugawanya wakazi na badala yake kuhimiza amani na mshikamano. Katika kaunti ya Kajiado, mbwembwe za aina yake zilishuhudiwa katika sherehe za mashujaa ambapo mawaziri wa zamani kutoka jamii ya Maa na waliowahi kuwa mawaziri wa usalama marehemu George Saitoti na Joseph Nkaissery walikuwa miongoni mwa watu 20 waliotambuliwa kama mashujaa kutoka jamii hiyo.
Familia inayofuata ni
Wajane wao walipokezwa tuzo hizo huku wakazi wakihimizwa kuzingatia elimu kwa wasichana. Na katika kaunti ya Nairobi, wanasiasa kadhaa kutoka Nairobi walimtembelea aliyekuwa mke wa shujaa Dedan Kimathi, Mukami Kimathi, nyumbani kwake mtaani Komarock kuonyesha upendo wa kuwakumbuka mashujaa waliochangia pakubwa katika nchi hii kupata uhuru kutoka kwa mbeberu. Wanasiasa hao wameitaka serikali kuwakumbuka mashujaa waliochangia uhuru, kwani wengi wamesahaulika na kusalia kuishi maisha ya uchochole. Sherehe za mashujaa katika kaunti ya Baringo ziliadhimishwa katika eneo la Marigat, Baringo Kusini, huku siasa zikishamiri hotuba za wazungumzaji. Mrengo unaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta ulirushiana cheche za maneno na wandani wa naibu wake William Ruto. Katika kaunti ya Garissa, sherehe zilifanyika katika uwanja wa shule ya msingi ya Garissa. Wakazi wametakiwa kuzingatia masharti ya kudhibiti COVID-19 huku maambukizi yakizidi kuongezeka katika kaunti hiyo. Kiambu, sherehe kama hizo zilifanyika katika uwanja wa Ndumberi ambapo uongozi wa kaunti umetangaza vita vikali dhidi ya pombe haramu, huku akisema kuwa wataendelea kutumia mbinu za kisasa kama droni za kupiga picha kutoka angani kuwanasa wanaoendeleza biashara hiyo haramu. Na huko Kirinyaga, kamishna wa kaunti hiyo amepiga marufuku mikutano yote ya kisiasa katika kaunti hiyo katika hotuba yake ya mashujaa uwanjani Kerugoya. Hayo yanajiri siku chache kabla ya naibu wa rais William Ruto kuzuru kaunti hiyo kwa harambee mjini Kutus. Kadhalika amepiga marufuku utoaji wa vyakula vya misaada na wanasiasa, akisema zawadi hizo zinazotolewa na wanasiasa wanaolenga kujizolea umaarufu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Katika kaunti ya Tharaka Nithi, Gavana Muthomi Njuki aliwataka Wakenya kuwa na subra katika suala la BBI na kusitisha mjadala unaoendelea na kungoja rais kuizindua rasmi.
Tutaketi chini tuichambue, tukitumia hata wangwana wetu wa sheria, alafu tuangalie nini iko ndani ambaye inaweza saidia watu wetu wa Tharaka Nithi na watu wetu wa Kenya, haswa sana raia.
Kaltun Jama, NTV.